Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Entertainment Discussion. Of course, niko na Wambili J R, au sio bwana?
JR. Yeah.
Na shughuli yetu kubwa siku zote ama all the time ni kuhakikisha zile masuala mazima ya burudani tunafanya kuyasogeza, halafu tunakukamilishia mpango ambao umekamilika kabisa, ili usiwe na ule utaratibu wa kukusanya moja huku nyingine huku. Sisi package kamili
Una relax unaipata yani.
unakutana nao sehemu moja tu.
Yeah.
By the way, can you imagine miaka 61 event inasherekea anniversary bwana bwana, sio poa.
So poa, so poa.
Grammy Award ilikuwa ni Mei 4, of course ni mwezi wa 5 tarehe 4 mwaka 1959. So ndo Grammy amba zilikuwa introduced kwa mara ya kwanza bwana bwana.
Kitambo sana hiyo.
Miaka 61 ni kama sisi Tanzania ni kama tuna miaka mingapi ya uhuru?
Kama miaka 59 hivi.
59 hivi inaenda 60 eti.
Inaenda 60 sasa.
Kwa sababu sisi ilikuwa 61.
Ilikuwa 61. Na sasa tuko, yeah, na sasa hivi tuko 2021.
Sasa hawa ndugu zetu 59. 21.
Kwa kama miaka 60 hivi.
Itakuwa 60. Itakuwa 60.
60. Yeah.
Tufanye 60.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama wametuzidi mwaka hivi.
Wametuzidi mwaka mmoja.
Kwa hiyo wenzetu walikuwa wameshaanza kupati, si tunatawaliwa.
Sisi bado tunahangaikia kupata uhuru.
Haina noma lakini, haina noma. Mambo sio mabaya. Last time kama siku kadhaa zilizopita zilikuwa ni tuzo zingine, ilikuwa ni Machi ngapi?
By the way, ni usiku wa kuamkia leo. Yeah, usiku wa kuamkia leo ndipo ambapo tuzo zimefanyika na Waafrika wametuwakilisha fresh kinoma noma.
Bana. Bwana bwana.
Wamezichukua bwana.
Bana boy yeti.
Burna Boy ameichukua. By the way, kutoka Afrika wapo waliotuwakilisha vizuri.
Okay.
Msanii kama Burna Boy kutoka Nigeria ameichukua tuzo ya album bora kutoka nje ya Marekani.
Yeah. Bwana bwana.
Yaani ni album bora, yani outside kule kwao kule ambapo ndo tuzo zimefanyikia.
Ina sound good.
Burna Boy ameichukua.
Okay.
Yeah. Ameichukua tuzo hiyo, lakini pia Wizkid yupo kwenye ngoma ya mtoto wa Beyonce, eh?
Na Jay-Z.
Yeah, mtoto wao ana ngoma yake ile, Blue Ivy ana ngoma yake inaitwa ngoma yao ile ni ngoma fulani ilitamba sana huku, hata huku Afrika Mashariki.
Blue Ivy. Blue Ivy wanamuita. Okay.
Ngoma ilienda sana, ilienda sana. Brown Skin Girl.
Bwana bwana.
So ile ni ngoma ambayo ndio amechukua tuzo mtoto wa Jay-Z pamoja na Beyonce, lakini pia Wizkid yumo ndani mule.
Okay.
So imekuwa poa sana kwa tuzo hiyo kutoka Nigeria pale amechukua Wizkid kupitia hiyo collab. Ilikuwa collab kubwa. Ila Burna Boy pia albamu yake, shout out kwake. Vipi kuhusu sisi tuna wasanii wakubwa sana ambao kwa Afrika sasa hivi ni wakubwa, msanii kama Diamond Platnumz
Hivi unajua kwamba Wizkid ni moja kati ya watu ambao hawajawahi kabisa kuingia kwenye category za I mean kushinda tuzo za Grammy.
za kushinda tuzo za Grammy.
So usiku ambao umepita ndio ilikuwa kama hongera kwake.
Yeah.
Yaani haijawahi tokea.
Atakuwa amefeel poa sana kwa sababu kama yeye mwenyewe tu kwa ngoma zake amekuwa hajawahi kupata hiyo kitu, amekuja kuipata kwenye collab.
Haijawahi tokea.
Ni kitu kizuri.
Kitu kizuri, kitu kizuri. Mamake na Blue Ivy Beyonce. Speaking of her, ni kwamba ameendelea kutengeneza rekodi nzuri sana kwa sababu ni kama usiku uliopita ametimiza uchukuaji wa tuzo 28 kutoka Grammy.
Bwana bwana.
Bwana bwana.
Bwana bwana.
Na ndo amekuwa mwanamke wa kwanza kubeba ama kudaka tuzo nyingi zaidi kwenye Grammy issue ama tuzo za Grammy bwana.
Grammy.
Lakini pia rapa Megan naye amekuwa ni rapa wa kike wa kwanza kuchukua tuzo ya msanii ambaye anachipukia, na hii ni tangu mara ya mwisho ilipochukuliwa na Hill, ilikuwa mwaka 99. So from 99 hakukuwa na chipukizi yoyote rapa ambaye alikuwa na deserve, au sio,
Bwana bwana.
kuchukua tuzo, yani mpaka aje akachukua Megan bwana 2021.
Sema si ni poa tu, si ni poa tu mtu, watu kama hakuna mtu ambaye anafaa au ambaye amekizi vile vigezo,
Ina sound poa. Ila hawa ni kama wako serious sana hivi, kwani kibongo bongo inaweza katokea kabisa akakosekana mtu kabisa. Sasa wamewekaje hiyo nanili sasa?
watamuweka tu. Unaweza ukashangaa wakakupa hata wewe.
Wanawekaje hicho kipengele? Anaoshindanishwa ni
Kipengele hakikosi mtu.
akikosi mtu.
Sema ilikuwa poa ya hiyo imeenda kwa wa Nigeria.
Anyway.
Wamefanya fresh. Ni tuzo kubwa sana, ndo tuzo nadhani ambazo zinaongoza kwa ukubwa duniani.
Kabisa.
Ukiona msanii amekuwa nominated tu, unajua nomination kwenye tuzo za Grammy huwaga wasanii wengi sana wanazililia.
Yani kuwa nominated tu yani.
Yaani uwe tu nominated pale.
Bas, mengine yani inshallah.
Kwa sababu unakuwa unatambulika kidunia. Unajua ukiachana na tuzo za BET, sijui tuzo za hizi za MTV, sijui kuna Soul Train, kuna tuzo nyingi sana.
Lakini tuzo za Grammy ni tuzo ambazo zina heshima kubwa sana. So shout out kwa waliochukua tuzo, lakini tunawaombea pia ndugu zetu wa Tanzania, wasanii wetu wakubwa, next time waweze kuchukua basi zije nyumbani hapa tuweze kusherekea.
Kwa hiyo inamaanisha hawana ukubwa wowote sasa kama wanashindwa au kauli yangu
Ukubwa wanao, sema ushindani ni mkubwa pia.
kimataifa.
Yeah, kimataifa, kwa sababu imekuwa ni muunganiko wa nchi zote kabisa duniani. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa, ni wasanii wakubwa, lakini ushindani pia ni mkubwa.
Tuendelee kufanya nini? Kutoa ngoma kali ama tuendelee kujibrand ama tuendelee kusaka soko la kimataifa? Nini kifanyike zaidi?
Ni ngoma kali, lakini pia kuzipush kuelekea kule ambapo soko lipo, kwa sababu unavotoa ngoma kali afu tunaicheza tu sisi hapa, labda ngoma inaanzia Tabata mpaka Buguruni, inakuwa kidogo sio poa. Kwa hiyo tutoe ngoma kali ambazo zinaenda kwenye ukubwa huo. Ngoma iende ikachezwe Miami, ngoma ikachezwe sijui Uingereza pale, ma Stockholm, mawapi. Unajua hiyo ndo kitu ambapo sasa hata ikija kwenye tuzo, inapokuja nomination, watu wakipiga kura lazima tu uchukue.
Haina noma.
Yeah.
Sawa.
Lakini tukirudi Bongo, issue ya wasanii kushindanishwa, kulinganishwa, nimeiona sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya video ikimuonyesha Davido kule kule Nigeria.
Kwamba
Tena tumebaki Davido ameposti akiwa yuko na Drake.
bwana
Kama Davido na Drake, unajua level za Davido kwa Afrika ni kubwa, lakini level za Drake pia kidunia.
Davido na Drake. Drake mbele pia kidunia.
Unajua Drake ni kidunia sasa.
Drake kidunia.
Sasa level za Drake, watu wamekuja kuwa na povu, wametoa povu kwa sababu pia video hiyo hapo wameiposti kwenye peji za hapa nchini Tanzania, wameichukua wakaiposti. Watu wameonekana wakiwa na mapovu kidogo kwamba kama level za Davido ni hizo kuchill na washikaji kama kina Drake, kwa nini level za Diamond zisingekuwa pia ndo hizo pia kuchill na watu kama wale? Sasa watu wameandika kwenye hizo peji kwamba kwenye comments pale wanaonekana wanatoa povu kwamba Diamond kwa nini anaendelea kuhangaika na wasanii ambao ye mwenyewe kawalea. Unajua kama ile ulikuwa unaniambia kwamba kinyago amekichonga mwenyewe afu kinaanza kumstua.
Afu kinaanza kumtesa mwenyewe. Kwani mnahisi Davido naye asumbuani na wenzake Nigeria?
Hata kama wanasumbuana, lakini tunaona yeye anazidi kufight kuelekea huko mambele. By the way, Diamond pia ana fight, lakini angeachana nazo kabisa. Ujue ukitaka kwenda level za juu sana, kuna baadhi ya vitu inabidi uache tu. Unajua watoto wadogo kama jinsi wanavyoweza kuacha wasanii kujibu comments za mashabiki kwenye peji zao, ndivyo ambavyo msanii ukishakuwa level fulani unaachana pia na hivi vitu.
Beef na watoto wadogo ambao umewalea mwenyewe.
Yani mtu sijui unashindanishwa na nani, unashindanishwa na nani, achana.
Napambana kutoa ngoma, mturizishe sisi tu wabongo.
Yani msitoetoe mangoma kutulizisha sisi. Toa ngoma ambayo target yako wewe, ngoma iende ikakae kwenye mabillboard ya Marekani huko, ikakae ikawe nominated kwenye matuzo makubwa.
I understand.
Ndio vitu ambavyo tunavihitaji kwa sasa hivi.
Kwa Mondi anafeli.
Kwa mujibu wa mashabiki ambao wameonekana wakitoa mapovu, wanaonekana kama anafeli kuanza kuendelea kujilinganisha na watu ambao yeye mwenyewe, yani ni sawa na mtoto umemzaa mwenyewe alafu unashindwa kumkanya au unashindwa kumudu.
Muonyeshe uwezo wako.
Muonyeshe uwezo kwamba bwana mimi ndo dingi, au sio?
Na ni kikazi zaidi.
Kwa hiyo waendelee kupiga mziki mzuri, aachane na hizi na aende international zaidi. Na wote hata ambao wanashindana nao au ambao wanaonyeshana kama mbavu hivi, wote wana uwezo wa kuachana na hizo mbanga, wakatoa ngoma makali yakaenda international, tukarudi na matuzo hapa tukacelebrate, sio kukaa tunaangalia beef, mara huyu ampendi huyu, mara akitoa wimbo huyu na huyu anatoa.
Anatoa huyu anatoa kiki yuko uchi, huyu si anataka nini, yani sasa hivi
Yani kuna vishindano vidogo, yani mashindano yale ambayo unaona mtu akitoa ngoma na wewe unatoa,
ambao havina msingi. Na ukubwa wako unabaki bongo tu mwisho wa siku.
ukubwa unabaki pale pale, yani huwezi kumove, huendi hata Afrika Mashariki watu kwa sababu unajua kuna hizi ngoma zinatoka toka nyingi, unatoa ngoma, anatoa ngoma. Angalia ngoma kama hiyo iliyochukua tuzo huko ya BET ya Grammy, hiyo ya mtoto wa nanili wa Beyonce.
Wa Beyonce.
Ni ngoma tu moja yani, lakini ilienda sana yani. Yani sio wanatoa toa mangoma ovyo ovyo, wana utaratibu. Kwa hiyo wenyewe wapambane kwenye kutoa ngoma, sio vibifu, mara huyu ampendi huyu, mara huyu akitoa ngoma mwingine anaitoa tu kuizima YouTube.
Na bifu la tembea paka kwa mameneja.
Sasa hiyo ni mbaya.
I understand.
Kwa hiyo ushauri wa wadau, ushauri wa wanaopenda tasnia.
Unaweza ukawa na ushauri wetu pia eti.
Kwa hiyo sisi pia tunaangalia, tuko kwenye masuala, tunatamani mziki uende, tuzo za Grammy zije Bongo, zije nyingi yani.
Tunatamani mziki ukue.
Yo, by the way, hiyo ni kutoka kwenye Entertainment Discussion ya Mwananchi Digital na Wambili JR. Lakini Lakini nilikuwa na mwanangu Innocent Mashauri, tumekusogezea ripoti za burudani ambazo zimejiri today, lakini pia ambazo zimejiri yesterday, lakini ndo kubwa pia katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania na nje ya Tanzania.
Man, man. Bwana bwana. Yeah.
So until next time, pow.
Enjoy your time.